Anajua ya kwamba huu mti ukipaliliwa vizuri, ukawekwa na samadi, ukanyweshwa vizuri maji, unaweza ukatoa matunda. Kwa alikuwa anaelewa, ila alikuwa hafanyi. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anafahamu hatua zote, ila alikuwa hafanyi. Sasa kilichosababisha asifanye, inawezekana alikuwa busy na mambo mengine, au alikuwa busy na miti mingine, au hakuupa maana yoyote, hakuona kama wa thamani. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo aliuacha kama ulivyo. Unajua, ashukuriwe Mungu kwa mfano huo, ni kwa sababu Mungu ana huruma sana. Tunakwenda sawa sawa. Ni Mungu mwenye rehema. Kama angekuwa mwenye shamba ni mjeuri, ni mkatili, uwe na uhakika yule mtunza bustani alitakiwa afutwe kazi saa ile, kwa sababu alikuwa anafanya makusudi, alikuwa anaelewa, ila alikuwa hafanyi. Jamani, haleluya!
Amen.
Ndivyo alivyo mtu ambaye hajajitambua katikati ya wito alioitwa, hajajitambua. Kwa hiyo asipojitambua, hata kama amepewa ahadi nyingi, hata kama na vitu vingi vya kufanya, hafanyi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka tuende taratibu. Huyu ndugu hivi alikuwa anachukua mshahara bure, si ndio? Maanake kama kuna miti ambayo alikuwa anaihudumia na mingine haihudumii, basi hakuwa anafanya kazi aliyoagizwa. Kazi aliyoagizwa alipewa bustani yote. Jamani, haleluya.
Amina.
Kwenye hili eneo, kama kuna makosa yaliyofanyika au yanayoendelea kufanyika, ni mtu ambaye ndani yake, ndani ya fahamu yake na ndani ya wito wake ameiweka dini badala ya kumweka Yesu. Ukiiweka dini huwezi kumpendeza Mungu, utafanya kazi ya dini, na ukifanya kazi ya dini haitamzalia Mungu matunda. Ukimweka Yesu, ukikaa kwenye dini, dini yako itakuwa bora. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu hiyo dini itakuwa inaendeshwa na Yesu ambaye yuko ndani yako. Kwa hiyo ukiwa kwenye dini utakuwa tayari ni mkamilifu, kwa sababu ndani yako umelibeba agano, na agano kama tulivyozungumza, agano limebeba sheria za Mungu, limebeba amri za Mungu, limebeba makatazo. Jamani, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa usipojitambua, yaani unaweza ukaishi maisha ya ufukara sana na ukaona Mungu wako ni maskini sana, kumbe tatizo ni wewe.
Amen.
Na hatungeomba maombi marefu sana, hatungeombewa sana habari za kubarikiwa. Na kuna watumishi wana kawaida ya kuwatia moyo watu. Mimi nasema kuwatia moyo. Jamani, sasa nataka tuombe tubarikiwe. Huyu mtu naye muombea abarikiwe, lazima uanze ABC. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima apimwe huyo anayeombewa kubarikiwa, apimwe amesimama kwenye agano halisi la baraka, pengine amesimama kwenye agano la laana. Ukisimama kwenye agano la laana, na laana inakuja baada ya kumhalifu Mungu, baada ya kumkosea Mungu. Unapomkosea Mungu, na Mungu anageuka kuwa adui yako. Badala ya kuwa baba yako, badala ya kuwa rafiki yako, anakuwa adui yako. Kwa hiyo unakuwa umekaa upande wa laana. Hakuna maombi yatakayokuja kubadilisha mpaka uje ujitambue kwamba kwa kweli nimemkosea Mungu. Na kama nimemkosea Mungu, uende mbele za Mungu kwa toba, ili Mungu afungue sasa ufahamu wako, uanze kujitambua ili udai haki yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tatizo mtu usipojitambua, kuna vitu vingi vitakuwa vinakupita na huvioni. Utakuwa unaviona lakini wala huvishughulikii. Kwa nini? Kwa sababu hujajitambua. Mtu asiyejitambua, hata mtoto asiyejitambua anaweza kakaa kwa wazazi mpaka zinaota hizi ndevu nyeusi zinaota, zinakuja kubadilika, zinakuja nani nyeupe, bado yuko kwa wazazi tu, bado yuko kwa wazazi. We ondoka, yeye bado yupo. Mpaka wazazi kuingia bafuni tabu, wazazi wakisema wacheke tabu, yaani Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ukijitambua hutalalamika. Kwa nini? Utakuwa unaelewa. Miongoni mwa watu ambao wakijitambua hata wakipita kwenye shida hawalalamiki. Mnanielewa wana wa Mungu? Wanajua hii shida imekuja imebeba mambo mazuri, kwa sababu kama kuna jambo baya linakuja, ndani yake limefunga jambo jema. Hakuna jema linalokuja linatangulia hivi, haiwezekani. Wewe soma Biblia yako, kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Hebu soma mstari kuanzia wa 18. Japo mstari wanafundishia sana, ndio nataka nikufundishie upande mwingine. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Endelea.
Mstari wa 19, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina atakaloliita Adam likawa ndilo jina lake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende taratibu. Kwenye mstari wa 18 anasema Mungu akasema, sio vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi na huyu msaidizi atakuwa wa kufanana naye. Tunakwenda sawa sawa. Sasa unapoenda mstari wa 19 huoni Mungu amemfanyia msaidizi. Unaanza kuona Mungu anaanza kutengeneza wanyama, sijui anafanyia hapa, anamwambia Adam hawa wanyama utawahitaji. Yaani anaanza kuingia. Kwa nini Adam, unaweza ukajiuliza kwa nini Adam hakudai kwamba umeshasema nataka msaidizi sasa hivi. Hayo mambo ya wanyama tutayafanya baadaye. Umewahi kujiuliza kwa nini? Lakini Mungu akasema sasa hebu hao wanyama utakapowaita wataje majina. Kwa anaingia kwenye kazi, kwenye wajibu fulani, lakini jukumu la kupewa msaidizi liko mbele. Jamani, haleluya. Sasa iko hivi, wakati mwingine mtu wa Mungu anaweza kawa tayari Mungu ameshasema naye juu ya ahadi mbalimbali. Kwa mfano binti, unaweza kawa Mungu amesema kwamba atakuletea mtu wa kufanana naye, hujaolewa, atakuletea mtu wa kufanana naye. Sasa wewe unachotegemea, unajua tayari Mungu amesema atanipa wa kufanana naye. Wewe unakaa umejisahau, unakaa hujitambui, alafu siku ya siku unaona miaka inazidi kwenda, miaka inazidi kwenda, alafu unaanza kupita kwenye maisha magumu. Alafu ukipita kwenye maisha magumu unaona kama Mungu sio yeye aliyesema na wewe. Sasa labda ilikuwa sauti yangu au alikuwa shetani tu. Mbona nilichoahidiwa hakitimii? Sikiliza, kinachotakiwa baada ya ahadi ile mitihani uvuke. Jina la Bwana libarikiwe. Unapovuka ile mitihani, hata kama Mungu anachopima, anapima hivi, wana wa Mungu. Saa umepata tatizo, Mungu anaangalia kwenye moyo wako kuna dalili ya lawama juu ya Mungu. Unamlaumu Mungu kwamba mbona hunisaidii, mbona napata matatizo haya, ni kama vile sijaokoka, ni kama vile sina Mungu. Unaanza kulaumu. Mungu anachoangalia, anataka aone hata kama unapita pagumu, useme bado wewe ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Akiona ukiri huo, hilo jaribu linatoka haraka, alafu unasonga mbele. Shida, watu wengi wamejisahau. Wapendwa, sisi tumechujwa. Mnanielewa wana wa Mungu? Sisi tumehakikishwa, yani nataka nikupe uhakika ya kwamba sisi tuliompokea Kristo tumechujwa, tumepita mchakato. Hatujaanza tu tukazua kuokoka, tumepita kwenye michakato mbalimbali ndio tukafika kwenye eneo hili. Kwa hiyo sisi ni watu special. Mwambie mwenzio wewe ni mtu special. Rudia tena, mwambie wewe ni mtu special. Ndio, sisi ni watu special na tunapatikana tuko adimu. Mnanielewa? Tumeadimika, tuko adimu kwa sababu thamani yetu ni kubwa, kwa sababu ya Mungu Hii Injili ya Marko 11 mstari wa 12 na wa 13. Marko 11 mstari wa 12 na wa 13.
Amina. Marko 11 mstari wa 12 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Mstari wa 13, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu angekuwa mwanadamu tungemshangaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaenda kutafuta tini, anajua huu wakati sio wa tini. Alafu Yesu anaenda kutafuta tini. Kama angekuwa mwanadamu tungeanza kujiuliza yuko sawa sawa? Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, wakati nasoma hili andiko nilianza kujifikirisha ni kwa nini. Alafu Yesu hakuishia hapo. Alipokosa akaulani ule mtini. Ni kama aliuonea vile eti. Yaani ukichunguza kwa jinsi ya akili hizi za kibinadamu ni kama aliuonea, kwa sababu haukuwa wakati wenyewe. Kwa nini yeye asiende kwenye wakati ambao mitini yote ina matunda? Alafu fikiria, anasema akauona mtini. Umeelewa vizuri? Uwe na uhakika, inawezekana kulikuwa na mitini mingi sana lile eneo, lakini yeye akauona mtini. Kama aliuona ule mtini, uwe na uhakika ule mtini yeye aliuweka ni mtini special, ya kwamba wenyewe unapishana na mitini mingine. Ndio maana hata alipoenda alitarajia kwenda kuyaona matunda, kwa sababu wenyewe uko special, unatofautiana na mitini mingine. Lakini alichokwenda kuona akaona hauna matunda, akashangaa. Manake akaona umechukua tabia za mitini mingine. Haleluya, haleluya. Ndio maana sisi tabia zetu tuliookoka lazima zijitenge na tabia za wamataifa. Sisi ni watu special tulio wa tofauti. Kuna mambo tumejikana mengi, tumejikana kwa sababu tumeubeba msalaba, na kama tumeubeba msalaba lazima tuufike nao, tena tunatembea nao kila siku. Huwezi kutua msalaba. Ukitua msalaba umekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nazungumza na mtini ulio special. Mtini ulio special ni walokole, ndio waliowekwa special, ambao sasa Yesu anataka ayaone matunda kwake. Hata kama mitini mingine haina matunda, lakini wewe kwako uwe na matunda. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ninapokuambia tumepita kwenye mchujo, kwa sababu Biblia inasema waitwao ni wengi, lakini wateule. Kwa hiyo hebu fikiria, kwa kuna watu ambao tunakusanyika nao kwenye makusanyiko haya ya kumwabudu Mungu, ila wenyewe sio wateule, ila wameitwa. Hujanielewa vizuri, nataka nirudie. Yaani katikati ya kusanyiko tuna watu wa makundi mawili. Unajua kuna walioitwa alafu kuna walioteuliwa. Sasa walioitwa wanakujaga kanisani ndio hao ambao asubuhi wakiwa ibadani wana unyenyekevu uliompitiliza mpaka padre. Unajua mapadre wana unyenyekevu. Sifanye mchezo. Kila hatua dua, kila hatua dua, kila hatua dua. Hey! Unyenyekevu wa kutengeneza huo. Wana unyenyekevu. Kwa hiyo inawezekana watu hao wanaingia ni wanyenyekevu, ni wanyenyekevu, lakini hao hao wakigeuka baadaye ukiwaona huko mitaani utasema sio wenyewe. Hawa tunawaita wako kwenye kundi la walioitwa, lakini mteule yeye hatapita kwenye misukosuko ya namna gani, hatazomewa na kanisa zima hili. Yeye ameshikilia Msimamo wa kwamba mimi na mbingu, mimi na Yesu habanduki, kwa sababu watu kama hao lazima wapite kwenye vita nyingi, kwa sababu wamebeba mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Ndio maana aheri shikamane na Mungu hata wakukatae wote, aheri shikamane na Mungu. Unajua siku moja nilikuwa nafundisha ile Marko 16 ile, anaposema na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Tunakwenda sawa sawa. Alafu amesema kwa jina langu watatoa pepo na nini na nini. Sasa walokole wengi wako kufurahia na ishara hizi kwenye kutoa pepo. Sasa na ishara hizi, lile neno na ishara hizi, rudi kumwangalia Yesu alipita kwenye ishara gani? Sio unafurahia tu na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Sawa, hawa waaminio hawa tunarudi kwa Yesu. Yesu amekaa na yule mwanamke kisimani, wakasema mwasherati. Yesu ameingia kwa Zakayo, wakasema nakula na wenye dhambi. Zote hizo ni ishara. Kuna mahali ukisoma Biblia yako utakuta Yesu alikimbia, walikuwa wanamrushia mawe akajificha. Haleluya, haleluya. Hizo ndio ishara zinazoambatana na waaminio. Tukiona mtu aliyemwamini Yesu, yani anavuta blanketi tu analala. Yani kila siku ndio wa hivyo hivyo. Tunajua huyu ameitwa, hajateuliwa. Anatakiwa sasa aingie kwenye uteuzi. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ukijitambua, ndio maana Biblia kwenye Mathayo 7 mstari wa 13 na wa 14, tusome na wenyewe. Mathayo 7 mstari wa 13 na wa 14.
Mathayo 7 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache.
Amen. Njia tunayoiendea Biblia inasema imesongwa, alafu wanaoenda hiyo njia ni wachache. Kwa nini wachache? Hakuna mtu anapenda kukaa kwenye magumu. Hakuna mtu, kila mtu angependa akae kwenye furaha, kwenye raha. Sasa kuna mahali sisi tunapita njia nyembamba. Tunapopita njia nyembamba ili tumdhihirishe yeye ambaye naye alipita kwenye njia nyembamba. Unajua, nilikuwa namwangalia Yesu kwamba Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, si ndio jamani? Hivi ujiulize, hakuna mwanadamu aliyewahi kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe. Lakini pale patoshe kutupa somo, palikuwa na sababu. Yesu alikuwa ni Mungu, si ndio jamani? Hivi yeye alishindwa kuzuia gesi zisijae? Umewahi kujiuliza? Yaani gesi zote zikajaa, aliyejaza na kama sio Mungu yeye mwenyewe. Akajaza wageni, jaza wageni, jaza, ili yeye mwenyewe ajikoseshe mahali pa kulala. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu akajiendea kulala wapi? Kwenye holi la kulia ng'ombe. Unajua, unaposoma Biblia, Mungu akusaidie, usikimbie kimbie, una tafakari, usome na kutafakari. Kwa hiyo akalala kwenye holi la ng'ombe. Mimi nimegundua sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, alitakiwa awe duni kuliko watu duni wowote ambao unawafahamu kwenye ulimwengu huu, ili apate kuwachukua walio masikini na walio na hali zote, kwa sababu angezaliwa gesti, wale ambao ni masikini wangesema sio saizi yao. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, alikuwa na sababu ya kuwashusha wale walio juu kileleni. Wewe fuatilia aina ya wageni waliokwenda kule kwenye holi la kulia ng'ombe. Walienda watu gani? Hey, walienda wachungaji, pengine na wana wa Mungu. Walienda wachungaji, pengine na maaskofu watakuwa walikuweko, na watu mpaka na Herode naye mpaka anatuma watu. Maana ukikuta Samia Suluhu amemtuma labda waziri yoyote yule Kisha anakuwa yeye mwenyewe ameenda. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo Herode alituma watu, manake mfalme naye alienda kule kwenye nini? Kwenye hori la ng'ombe ili awashushe wale wanaoona wako kwenye viwango vya juu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Ndio maana jina la Yesu, mimi nakwambia jina la Yesu halizuiliki popote. Kama lingekuwa linawekewa hatimiliki, inawezekana pengine nyinyi wa Pentekoste hapa pengine msingelipata, labda Warumi walioanza ndio wangeweka hiyo hatimiliki ili liwe la kwao peke yao.
Amina.
Limegoma, jina la Yesu limegoma kuwekewa hatimiliki.
Amina.
Ni ili kila mtu achukue, kila mtu achukue, kila mtu achukue. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo kuna kujitambua kwako kwamba mimi ni wa njia nyembamba hakutakusumbua. Kama kuna teso linapita, unajua ni la muda tu, na utarudi kwenye ahadi. Mungu ameahidi ya kwamba hataliruhusu linalozidi, linalokuzidi, linalozidi kiwango cha imani. Yaani mimi nikitaka kujua viwango vya imani hapa, naweza nikawapa tu dakika chache kwamba naomba kila mtu aje alete ushuhuda hapa. Naona mwingine anasema, unajua nililala, alafu nilipolala kaja mchawi akanikaba, nikakemea, nikakemea. Najua huyu ndio anaanza tu kunyanyua mguu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona aina ya shuhuda, yaani wanashuhudia mambo madogo madogo sana. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Naomba tupungiane mikono, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sijasikia haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Kwa aliye anayepita kwenye njia nyembamba atakuwa anajua, atakuwa anafahamu, manake anajitambua, atakuwa anajua saa hii ni saa ya kupita kwenye njia nyembamba. Hatalalamika, ila atajitia nguvu. Hata ukisikiliza maombi yake atasema, Mungu nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu.
Amina.
Lakini mwingine asiyejitambua ataanza kulalamika, Mungu mbona hupo? Nikambe niacha mimi kweli niwe sawa na wapagani. Mbona wapagani hata wakienda kwa waganga wanasaidiwa? Yaani anakuwa na maneno mabaya mabaya mabaya. Lakini anayejitambua atajua.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kama kanisa lingejua sehemu ya majaribu ni sehemu iliyobeba mafanikio mbele yao, wasingekuwa wanalalamika saa ya majaribu, wasingekuwa wanasikitika saa ya majaribu. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa mtu special kwenye kanisa lako mahali hapo. Unaweza ukaona saa nyingine hata uongozi wa kanisa, wewe unaugua mpaka unapona, hawajawahi hata kutangaza hapo, hata kusema mwenzetu fulani jamani anaumwa tukamuone. Ila wakiumwa wale, wakiumwa wale, unakuta dakika chache, jamani tukawaone watumishi wale wa Mungu, na kanisa linatoa na watu wanakwenda wanamuona, alafu wewe unaanza, mimi kanisa lile naona hawanipendi kabisa. Yaani nimeugua wala hawajana, nimefiwa wala hawajaji. Fulani yule walisafiri, walienda, walienda, pole. Kuna watu humu wanasali ili wapate vibaba. Sasa ukitaka kujishusha na wewe mdogo namna hiyo wa kupata kibaba, utakuwa na Yesu wa kibaba. Mungu ameruhusu, kuna mambo ambayo Mungu anaachilia watu wakusaidie. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kupita peke yako ili yeye awe wa kukusaidia, sio wanadamu ila yeye.
Amina.
Kuna wakati mimi niliugua, kanisa linajua kuwa naumwa, alafu ni baba yao, hawakuja hata kuniona. Alafu nikamuuliza Mungu, Mungu hapa imekuwaje? Nikaambiwa, unataka niwaruhusu waje kukusaidia wanadamu au unataka msaada wangu mimi? Nikaanza kutubu, nikasema Mungu natubu, nataka msaada wako, si utaki wa wanadamu.
Za Mungu ziko nyingi, na kuugua kwangu hakukuwa kwa bahati mbaya. Kabla ya hapo Mungu alisema na mimi karibu mwezi mzima, anasema nitafute nafasi ya utulivu. Alafu mimi nikawa naona kama mara huku kuna kutatua migogoro kanisa, huku sijui kuna wapendwa wamegombana, huku kuna nini, naona nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikawa naacha. Kumbe Mungu anahesabu kiburi. Sikiliza, unaweza ukafanya kazi ya Mungu lakini usishughulike na Mungu. Yaani kuna watu wako kwenye level ya kushughulika na mambo ya Mungu ila hawashughuliki na Mungu. Kwa Mungu akahesabu hiki ni kiburi. Kwa hiyo akasema sasa, kwa sababu wewe jeuri, haya lala. Sasa napolala si uendage sasa ukatatua migogoro, mbona bado ipo? Mimi nikawa nimelala. Mke wangu ni mwombaji, wala hanigusi hata kusema ni anibandike mkono ombe, hamna. Wanakuja wengine, tuna shida na mtumishi ambao hawajui kuwa anaumwa. Mama anasema mtumishi anaumwa, mna shida gani? Alikuwa anataka maombi. Twende nikawaombee. Anawaombea wanafunguliwa. Mimi niko pale, mimi naumia, lakini mama wala. Mpaka siku nyingine nikadai na kudai. Sasa wewe mama, wala huniombee sasa. Wewe unafikiri watu wanaomba tu mpaka wasikie ndani kwamba wanatakiwa kuomba? Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Siku mvua iko nyuma yangu, mimi natembea. Nikafika mpaka ninapofika. Alafu nilikuwa na mtu mmoja naye nisindikiza, nilimbana kwa pani hivi. Kwa sababu ukikaa nyuma utaloana. Sina Mungu. Kaa hapa. Kwa nikambana, tunatembea hivi, tunatembea hivi, watu wafikiri tunaamrishwa gwaride, mguu sawa, mbele tena, tunatembea mpaka tukafika. Alafu wale wakampigia mwenzangu, hawakunipigia mimi. Eti wewe mmefika salama? Sasa tumefika salama. Hamjaloana? Sasa ilikuwa inanyesha nyuma. Baada ya siku moja ile familia ilikuja nyumbani kwangu. Wote wamevaa mahirizi, walienda kwa waganga kujizingira kwa sababu hawaaminiani. Wakaleta nikachoma. Nikachoma, nikaongoza sala ya toba. Bali waambia hapa lazima ukubali. Unajua na sisi wengine mtu akifika kwenye kona yako paka, jamani mimi ni Mbena sasa huwa hii lugha nikisema huwa naona kama inafika vizuri. Yaani usubiri mpaka lumunyutike kweli, yani amefika kabisa kwa. Wewe nikasema hapa kama hamtaki kuokoka nendeni naye. Mtajuana wenyewe. Hapa kama mmeleta cha kwanza mpokee Yesu. Wakakubali. Ndio lile neno nyinyi walokole limesema wengine wanyakueni kwenye moto. Kwani kunyakua anakuwa amependa? Hamna, unamnyakua hivyo hivyo, lakini unaposhindilia ile sala unashindilia na viwango vya imani vitakavyobadilisha maisha.